Baraza Kuu la Ushauri kwa Waislamu KEMNAC limekongamanisha wasomi mbalimbali wa Kiislamu ikiwa ni katika warsha ya siku 3 itakayojadili changamoto muhimu zinazokabili mujtama wa Kiislamu.
Hili nimeinuka nalo mpaka sasa, imekuwa ni jambo la kawaida kwamba pwani ni mabunga wa secular. Sasa wasomi hawa waliokuwa hapa Bwana RC kwa siku 3 wataangalia shida iko wapi. Shida ni syllabus, shida mwalimu, shida mwanafunzi, shida ni KNEC, au shida ni sisi mababa tunapachika hizo mimba, sisi mababa tuna spam zimabunga. This is a problem, Bwana RC. And as a community, we must come with solutions. This thing must come to an end. There is no way that in this region, Muslims and Christians are not bright. Mtoto huyu huyu akaenda madarasa akisomesha Kiarabu, atamemorize Qur'ani juzu 30 kwa kichwa. Atasimama hapa mtoto asome Qur'ani juzu ya kwanza, ya pili kwa moyo bila kuangalia. Akienda shule mbunga. Where is the problem?
Akizungumza katika ufunguzi wa kongamano hilo, mwenyekiti wa kitaifa wa KEMNAC Alhaj Sheikh Juma Ngao amesema kati ya ajenda walizozipatia kipaumbele ni masuala ya uteuzi wa walimu wa somo la dini IRE, kukiwekwa wazi uteuzi wa kadhi miongoni mwa mambo mengine.
Muslim leaders We are discussing Muslim crucial challenges to come up with the solutions and way forward. How can we solve the issue of education failure? Here, our Muslim students are not doing well in the exams. So where is the problem? Is it the curriculum, or the teachers, or the students, or parents, KNEC, or the ministry? Where is the problem?
Ni katika hoja hiyo ya kadhi ambapo Ngao ameweka wazi kwamba hapingi uteuzi wa masharifu wala wanaosemekana kuwa Waarabu, kinyume na mitazamo ya wengi kumwelekea.
Itangazwe kama nyinginezo tu. Sasa hivi huyo Chief Kadhi mwisho wake ni Novemba na hajafika, lakini akija tutampa nafasi azungumze. Novemba ndio mwisho. Tunataka hii nafasi iwe advertised. Na tukisema hivi hatupingi masharifu wala hatupingi Waarabu. Uchief Kadhi si Waarabu na Uchief Kadhi si usharifu, si Umijikenda, si kabila ya mtu. Uchief Kadhi ni cheo kwenye katiba ya Kenya for the Muslims of Kenya. So nafasi zote zikisha utangazwa, tukaona TV yetu ahojiwa, tukaambiwa aliyeshinda ni huyo. Hata Chief Justice mpya ilitangazwa nafasi na tukaona ile fairness and competition, na hii tunataka itangazwe kwamba Chief Kadhi sasa tutatangaza Chief Kadhi nafasi qualification ni hizi na naibu wake ni hizi. Sasa hawa wasomi wetu wa apply Kenya nzima, wakisha apply waende kwa interview, wafanywe interview, tupwe ile shortlisted list, tuambiwe hawa 20 number 1 ni fulani na number 2 fulani. Lakini sasa hii bwana RC imeleta vita kwa wenzetu SUPKEM na SEPIKA na NAMLEF. Ingeuzwa sasa, KEMNAC haitaki Waarabu na haitaki masharifu, ingeuzwa hivyo sasa. Na sisi hapa hatupigi vita masharifu wala Waarabu. Na nafasi ya Chief Kadhi si usharifu, si Uarabu, ni title kama nyinginezo zozote, si za kabila fulani.
Ni kongamano ambalo limefunguliwa rasmi na mratibu wa serikali katika mkoa wa Pwani John Elungata, akiahidi kuwasilisha mapendekezo ya KEMNAC kwa serikali.
Tunatamani kumwona, we want to quote you. We want to quote you as the scholars. Tusianze tu kuquote kina David Livingstone, sijui kina nani, kina nani. Those people wa nchi zingine. Na hapa wasomi wetu we can't quote them. Kwa sababu sasa tunaona wale wako objective kushinda sisi. Sisi ati bado tunakaa we are quoting others. Hiyo ndio inaitwa mental slavery. Yaani akili yetu inaonyesha kwamba huko ndio kuna mwangaza, hapa kuna giza. We want light to emerge from our own very people. Hata haya mambo ambayo tunasema kwamba elimu hapa pwani ni nini ni nini, taratibu atachukua. Alafu pia labda kukiwa na nafasi kati ya hizi siku wakati Jemadari Mwathethe atakapokuja anaweza kuja naye.
Wakati anazungumza juu ya blue economy, pia yeye atazungumzia, atamwalika kwa kusema miradi mingi ile ambayo serikali imefanya.
Mashekhe mbalimbali wamehudhuria akiwemo Sheikh Yusudin, Sheikh Zubair Nur miongoni mwa wasomi mbalimbali.
Kualikwa huu mkutano na chama cha KEMNAC, na matarajiwa insha Allahu taala, twatarajiwa isiwe ni mkutano kama mikutano tu, watu wakutane wazungumze yaishie hapo, lakini twataka natija. Mara nyingi sisi walikwa mikutano, masikitiko kwamba baada ya mkutano ni maelezo tu ya maelezo yamejulikana. Tunaomba serikali wayachukulie maanani haya tutakao kuyazungumza, manake kama suala la usomi utakuta kuna athari kubwa system inayoenda ya usomi. Sisi Waislamu tukiwa twalalamika hatuchaguliwi, pia twalalamika hatupewi nafasi ya kuusoma Uislamu itakiwavyo, ndipo pale alafu kutoka Waislamu ambao hawakusomeshwa Uislamu wakautangaza Uislamu kwa njia sio ya Uislamu.
Jonathan Mwanzia, Al Shifaa TV, Mombasa.